Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kupitia tumekutana kwa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. MacVoice versus Ibraah. Ibraah bana amemchokoza MacVoice na wote bana, RAYVANNY amechokozwa na Harmonize, alafu Ibraah pia akaja akamchokoza MacVoice. Sasa vita imeanza upya tena kwa MacVoice versus Ibraah. Baada ya Ibraah, yeye ujumbe wake wa Ibraah ambao aliandika kwa mara ya kwanza kabisa, na ujumbe ulikuwa unasema hivi, nitakusogezea kwa haraka sana ili tuende na wakati. Ibraah alisema kwamba chanyunga chui kadudu kenye madoadoa, anapenda kuunga mkono kwenye mitazamo ya watu wazima. Si unyamanze tu maana dogo letu hasikiki mtaani, kinyonge hadi jau. Maana kwamba MacVoice hasikiki mtaani hadi jau, yani anasikia kinyonge sana hadi jau. Lakini sasa MacVoice baada ya kuona kwamba kwa jamaa ananiona mimi labda mtaani sijulikani, sisikiki, yani naimba nyimbo hazifikiki sehemu yoyote, hivi dogo ananijua kweli, wakati mimi namzidi kila kitu, licha kuwa nimemkuta kwenye game lakini hanifikii kwa chochote. MacVoice_TZ akaja kusema kwamba yani aka kadogo bana, yani mimi nina ngoma kubwa na zimehit hadi chumbani kwake, yani chumbani kwa bibi yake. Nenda tam on you mama mwenye nyumba, bora peke yangu, pombe na zingine nyingi. Hebu ajitokeze aseme hata ngoma tatu zake zilizohiti. Mimi ni level za baba yako, mimi ni level ya babako, wewe kibaubau kausha dada Ibrishas. Hapo bora angebaki Angel tu. Unatia kampuni hasara, maana kwa Sims hata hunikuti. Hata kwa Sims hunikuti hata kidogo. Maanake hata Sims za Boomplay wapi, MacVoice anakuambia hanikuti huyu dogo hata kidogo. Kwa ni bora angefanya vitu vyake vingine tu, maana anatia kampuni hasara. Bora tu angebakia hata Angela pale kidogo, kungekuwa na uafadhali. Unasema kwamba hapo bora angebaki Angela tu, maana hata kwa Sims hanikuti. Alafu akaja akasema, huyu hapa akasema kwamba nimependa kwa kweli. Rukamba akasema kwamba umefufuka dogo. Kwa sababu msanii gani unapata likes 400? Alafu unajiita ni popular na kulumia sana eti 278 likes. Kanunue na likes mzee baba, usisahau babako pia katoa remix. Hali ni ngumu kweli kweli. Ndio maana nilisema huu mwaka kama naujua hivi mabifu yanazidi kuwa mengi kweli kweli. Sasa hivi kumbe na wewe ni msanii. Hii nchi ni ngumu kweli kweli. Sasa kwamba vitu vingine vinachekesha sana. Wewe unaongea sasa wewe umefanya nini kwenye mziki? Sasa kwamba ise kumbe dogo huyu bado yupo anaimba kweli eh? Nishasahau kama ni msanii. Sasa kwamba hii nchi hii bana watu wanatembea na upepo. Kwa hiyo dogo na wewe unajiita ni msanii mkubwa. Sisi ndio tutakao tuamue wewe ni msanii au sio msanii mkubwa. Sasa ningekuwa mimi ndio wewe ningeheshimu wakubwa zangu kwa sababu sijui kesho yangu. Unaweza kumwongelea Harmonize wakati haujui kesho utakuwa wapi. Punguzeni makasiriko. Sema mdogo wangu kanunua ugomvi na yeye pia. Kwa sababu hata kuandika hujui dogo, kaa ujifunze kuandika halafu uanze kubishana na watu wakubwa. So da hizi mambo sizipendagi kabisa. Fumua ngoma, sio hizi mambo za kuanza kuongeleana vibaya. Kama mnatoa kazi toeni kazi tu na sio mabifu ya kijinga. Kwa sababu da hizi mambo sizipendagi kabisa. Yaani wewe dogo usiongee chochote na mashavu yako kama mauowowo ya mwanamke. Sema haya ndo mambo niyapendayo, lakini ifike mahala tutishane kwa pesa na sio kutishana kwa maneno kama wanawake. Kama kweli wewe umefanikiwa kwenye mziki, onyesha unachokimiliki. Hicho tu ndo tunatakiwa tujionyeshe na tujivimbie, sio kuanza kutishia eti mara mimi najua kuimba kuliko wewe. Ya wapi? Unasema kwamba du, wewe vita za Insta story huwezi, unakuja huku jamani. Wewe andika Insta story na wewe tutembee na Insta story tu. Leo hatutaki kuenda kwenye war ya mtu, tunataka Insta story tu. Wasema Voice Killer, kumbe haya maswala yapo serious jamani. Naombeni mnishushe, niwachie daa yenu, mimi niondoke zangu nirudi mikoani. Ili bifu ni zito siliwezi. Nilikuwa nimeingia kwenye kimbwengo cha, nilikuwa nimeingia kwenye mtumbwi wa vimbwengo, sasa inabidi nishuke tu. Masema kwamba huyu mashavu naye katokea wapi jamani? Sijapenda ndugu yangu, kumbe Insta story pamechachuka hivi, halafu hamniambii kama kuna vitu vinaendelea kwa sasa. Kwa sababu safi sana ise, wasiwapangie cha kuimba cha mziki, acha mziki uongee na ushahidi huo hapo jamani.
Umepiga mwingi mzee baba, umemkuta kwenye game lakini unamzidi vitu vingi kweli. Wasema One Night Stand moja, nyimbo zako zote na timu nzima. One Night Stand ya kwake Ibraah ni ngoma ambayo ilifanya vizuri kweli kweli, akiwa amemshirikisha Harmonize mwenyewe. Wasema wewe acha cha nyunga, kaa kimya, huyu kakuzidi kila kitu, Ibraah kakuzidi kila kitu, usijilinganishe naye mzee baba. Wasema kwamba Ibraah is better than you to YouTube and see you live Asake's houses. Wasema kwamba afu kwa Ibraah wewe uende shule, labda huwezi kumfikia, labda ukamloge, lakini kwenye swala la kuimba bado sana huwezi kumfikia huyu mwamba kwenye kuimba, utasubiri sana, utasubiri sana. Wasema kwamba da, huyu naye kijana ametokea wapi jamani? Ili bifu yeye linamuhusuje kwanza? Anaingiliaje bifu la watu wakubwa wakati bado ni mdogo kweli kweli? Atulie kwanza, aache midomo midomo. Unasema kwamba da, eti Ibralicious, Ibralicious. Kwa hiyo sasa hivi Ibraah ameitwa jina la kike. Wasema wasipotiwa BASATA, wasipoitwa BASATA, niko pale najinyonga. Mimi nawaambia hili beef lazima serikali iingilie kati, na tena ni watu wakubwa, ni wasanii ambao ni wakubwa, wanafuatiliwa na viongozi wengi. Kwa hiyo BASATA kuwaita lazima tu hili swala lifike mahali pa juu. Wasema kweli Wasafi wamejaa wanaume kama mabinti, huyo naye anayemchamba mwenzake kwa ngoma gani alionayo hasa? Wasema he, wanachambana hatari tena kwa fakti. Yani haya streams zimewekwa. Ibraah naye posti streams wako tuwaone wapo wapi, unamzidi kiasi gani huyu dogo ambaye amekubishia kwamba ni bora kuliko wewe. Sasa Diamond mzee wa kiki kashawaharibu vijana wa watu maskini. Alafu wakati yeye hana muda tena wa kuanza kubishana nao, ana kazi zake pembeni kabisa. Sasa Diamond mzee wa kiki kashawaharibu, lakini nimerudia. Wasema hasa hata kwa muonekano MACVOICE hawezi kumfikia Ibraah. Ka Ibraah kana muonekano wa kisanii, lakini huyu hapa na mashavu yake hata fanani kuwa msanii. Huyu anatakiwa afanye kazi zingine za jamii, sio usanii. Wasema kwamba leo mchawi bando tu jamani, ukiwa na bando lako utaenjoy kila kitu. Wasema kwamba msanii namba 1 Afrika Mashariki kwa sasa ni RAYVANNY na kijana wake, hao wengine mimi siwajui, mnajitafuta tu, endeleeni kujitafuta. Lakini ukweli ni kwamba RAYVANNY ni msanii ambaye ni mkubwa East Africa na nje ya East Africa. Wewe una maoni gani? Weka comment hapo chini na sitapita nayo. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Sio una maoni gani? Drop comment hapo chini, tutapita nayo. Gusa maneno ka subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.